Hello, karibu sana katika channel yako hii ya masuala ya afya. Kama ni mgeni katika channel, tafadhali fanya subscribe ili hii channel izidi kuwepo na wengine pia waje kufaidika kwa masuala mbalimbali ya kiafya kutoka kwenye channel. Leo kidogo napenda kuja na masuala yanayohusu vyakula vya mboga za majani. Kumekuwa kidogo na ugumu wa watu kutokujua umuhimu wa mboga za majani. Na kumekuwa na matabaka tu ambayo wanakula mboga za majani. Hii ni kutokana ya kwamba mboga za majani ni bei rahisi. Kwa hiyo wanakula mboga za majani ni watu wa chini. Lakini napenda pia kuambia kwa wale ambao wasiojua, lakini mimi natumai kwamba kuna wengi wanajua umuhimu wa mboga za majani. Lakini kwa bahati mbaya kuna wale ambao hudhania kwamba ni vyakula vya watu wa chini, wao huruhusiwa kula nyama zaidi na vitu vikubwa kama burger, pizza na vitu vingine. Si watu wote, lakini kuna hali kama hii pia ipo tumekushuhudia. Kwa hiyo napenda kuambia umuhimu wa mboga za majani kwa wale ambao wasijua umuhimu wa mboga za majani. Mboga za majani leo hii wanasayansi wanafanya tafiti kutoka kwenye mboga za majani. Kuna kitu ambacho kinaitwa photochemicals kinapatikana katika mboga za majani, na hizi photochemicals ndizo ambazo tunapata kwenye matunda, kwenye mboga za majani na baadhi ya vyakula. Wanachunguza kama zinaweza kutibu magonjwa makubwa sugu ikiwemo saratani na kisukari, type zote mbili, type ya kwanza na pili. Tunajua kwamba katika kisukari kuna type ya kwanza ile ambayo watu huchoma sindano, na kuna ile ya type ya pili ambayo watu hutumia vidonge. Zote zipo katika hali ya kuchunguzwa hizi photochemicals kama zinaweza zikaponyesha haya magonjwa na pamoja na magonjwa ya moyo pia hali kadhalika. Kipi ambacho tunapata ndani ya mboga za majani? Kitu cha kwanza ambacho tunapata katika ule ukijani wa mboga za majani, kuna kitu ambacho kinaitwa chlorophyll. Chlorophylls kazi yake kubwa sana ni kufanya mmea kuwa wa kijani. Sasa kile kiini ambacho kinafanya mmea kuwa rangi ya kijani kinaitwa chlorophyll. Na kazi kubwa ya ule ukijani wa katika mboga za majani inakwenda kutengeneza kitu ambacho kinaitwa vitamin K1. Vitamin K1 kazi yake kubwa sana inafanya ni kuwezesha platelets ama platelets ambayo imo katika damu, ni moja ya components ya damu, kufanya mtu anapopata ajali ama jeraha la aina yeyote katika mwili, inakwenda kuzuia damu isitoke kwa wingi. Na kuna watu wana platelet deficiency ama ukosefu wa platelet, wakati anapopata ajali ama kutokwa na damu sehemu yoyote ya mwili baada ya ajali ama kuumia, basi damu hutoka kwa wingi bila kusimama. Hii ni kwa sababu huyu mtu hana platelet za kutosha, na platelet hutengenezwa na hizi mboga za majani pia, ambayo ni vitamin K tunapata. Kwa hiyo ushauri wangu tuwe tunatumia mboga za majani, wala tusione kwamba ni kitu duni na tukavamia tu kula protein kama nyama, mayai na carbohydrates ambayo ni vyakula vya wanga kwa zaidi kuliko na tunaamua kukibeza ama kubeza mboga za majani, wakati mboga za majani ni chakula muhimu sana kwa maisha ya binadamu katika seli za binadamu. Tutumie matunda pia na nayo kwa kawaida ina hiyo photochemicals na pia inakuwa na hiyo chlorophyll. Mwisho kabisa nashauri ya kwamba tusiache kutumia mboga za majani kwa afya zetu za kila siku, na tuwe tunawashauri watu wetu wa karibu na familia zetu tuwe tunatumia mboga za majani. Kwani pia mboga za majani pia zinasaidia sana pia kuweza kuimarisha immunity, yani kuimarisha kinga ya mwili kuwa imara zaidi na kufanya kazi kuwa uwezo zaidi wa kupambana na maradhi mbalimbali. Kwa hiyo tutumie sana mboga za majani kwa kuweza kuziimarisha afya zetu. Asanteni sana na tuendelee kuangalia hii channel na tusubiri kwa video zifuatazo.